Naendelea kusubscribe lakini pia kutufollow Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Mambo vipi? Jina langu naitwa Noreen, nikukaribishe tena kwenye sayari ya tatu. Na kama ulikuwa mfuatiliaji wetu last time, nilikuletea mambo ambayo yamewahi kutokea duniani ambayo mpaka sasa hayajapatiwa majibu yake. Na leo tunaendelea bwana. Leo nakuletea tukio ambalo lilifanyika huko Kerala. Unaambiwa kwamba kati ya Julai 25 na Septemba 23 mwaka 2001, wakazi wa kusini mwa jimbo la India Kerala walishuhudia mvua yenye rangi nyekundu kama damu. Mbali na maji hayo mekundu kama damu, kulikuwa na vibonge vya barafu ambavyo vilikuwa vikianguka na kuyeyuka mara vifikapo chini ya ardhi. Mvua hii bwana ilinyesha mfululizo kwa takriban miezi 2. Imani mbalimbali zilitapakaa kwa wakazi wa eneo hilo na kila mtu alijisemea la kwake kuhusiana na mkasa huo. Ilifika kipindi eneo hilo kukawa kunanyesha mvua ya kijivu, mvua ya kijani na mvua ya njano. Hiyo sio mara ya kwanza kutokea kwa hali hiyo, kwani mnamo mwaka 1818 ilishawahi kutokea tena, na wataalamu wanasema kwamba upo uwezekano wa kutokea nyingine. Shuhuda mmoja anasema iliambatana na radi na ngurumo kali sana. Miti ilitandwa na wekundu na majani yake. Ndipo wanasayansi wa Center for Earth Science huko Kerala wakapeleka maabara sampo ya mvua hiyo na kupima pH yake. Matokeo yakaonyesha kwamba pH yake ilikuwa neutral, ila kuna madini mengi ya nickel, manganese, titanium, chromium na copper. Chembe nyekundu zikagunduliwa kuwa na carbon na oxygen na kiasi kidogo cha iron na silicon. Hivyo wakahisi kwamba labda kimondo kililipuka au imetoka sayari nyingine ambapo kulikuwa na vimelea vya mvua hiyo. Matukio kama haya yameshawahi kurekodiwa maeneo tofauti tofauti. Mnamo mwaka 1876 huko Kentucky kulikuwa na mvua ya vipande vinene kama nyama. Mwaka 2015 mvua ya maziwa huko Idaho, Oregon na Washington, ambapo wanasayansi wanadai ni kimbunga cha vumbi kusini mwa Oregon, ambapo ilikuwa na kiasi kikubwa cha selin inayofanana na maziwa. Karne ya pili BCE kulirekodiwa mvua ya vyura ambapo walijaa barabarani na kwenye mvua za watu. Pia 2005 mji mdogo wa Serbia kulikuwa na mvua ya vyura ambapo si wa kawaida, kwani wengine waliendelea kuishi. Mvua hizi zilihisiwa kuwa zilisababishwa na kimbunga ambacho kinameza viumbe ama wadudu na kuwarusha juu angani na kurudi chini wakati wa mvua. Ila bado suala la Kerala linabaki kuwa gumzo, kwani bado halijapatiwa majibu ya kuridhisha. Nikusihi kuendelea kusubscribe chaneli yetu ya Swahili Times, lakini pia kutufollow Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Jina langu naitwa Noreen. Tukutane tena wakati ujao. Kwa heri.